Charles alionekana dunia hii mwezi wa 10 tarehe 21 saa 9 kamili ya usiku, nikimpokea Charles ikiwa na baba yake Julius Mocheche nabe omusiani Mukisi Nyamira County. Abo haleluya.
Amina.
Mirembe sana.
Mirembe.
Haleluya. Nikipata huyu kijana nilifurahia na baba yake akafurahia, nimepata kijana. Baba yake akamwita Fred Kubai, kwa maana nilikuwa nimepigia Fred Kubai kura kule Nakuru akiwa amepita. Wakati nilienda kumpata nikapata kijana, wakati alikuja kuniona na akamwita Fred Kubai, akamwongezea Charles Mocheche Nduko. Chambo wote.
Chambo.
Haleluya. Nina huzuni kwa maana ile mwezi nilimzaa ndio mwezi namzika, tarehe ndio imepita. Niliwaza hiyo tarehe, nikawaza hiyo mwezi, nikaona nimepotea. Charles nikimzaa alikuwa mtoto wa afya yake. Charles nimefurahia maisha yake. Charles nimemlea kiheshima yake, naye wakati alifahamu mimi mama, alinichukua kama mama. Charles hawezi fanya jambo bila kuambia mama yake. Charles wakati alipoteza ndugu yake ambaye ni Kristo, siku moja akaniambia, mama, kwa nini mimi nilibaki peke yangu? Nikamwambia, mwanangu, sio mapenzi yako, ni mapenzi ya Mungu. Sitamkosoa kwa maana alikuja kuvuna mahindi yake ile alipanda shambani mwake. Abose mirembe. Haleluya. Aliuliza mara tatu, karibu miezi mitatu, mtoto wangu ananiuliza maswali ya kubaki peke yake. Nikamwambia ni wengi wanabaki peke yao, lakini wanakuwa, hata wewe utakuwa. Akaniambia, mama, kwa nini babangu alikufa nibaki peke yangu? Na mimi peke yangu nitaweza wewe? Nikamwambia na kuombea ukuwe mkubwa unilee. Kaniambia, mama, iwe hivyo. Tumeishi na Charles, tumekaa na Charles kiheshima. Charles akikosa hawezi kuja mbele yangu. Charles atapotea siku mbili, siku ya tatu anakuja ananiambia, mama, unajua nini? Niliona nimekosa na siwezi kuja kwako, niliona utanipiga, si unajua wewe ni mkali. Nikamwambia, kumbe unajuanga, sitakangi ujinga. Kaniambia, mama, ndio sababu huwa nikikosa najificha, nikuje kama hasira imeisha. Bana pape mirembe. Mirembe sana. Haleluya. Charles nimekaa naye mbalimbali. Charles nimekaa naye Gilgil, nilimzaa nikiwa Nakuru County, nikiwa naishi Gilgil Barracks. Nimekaa na Charles Nairobi Air Force, nimekaa na Charles Nine Barracks, akiwa mtoto mtulivu, mtoto mwenye afya, mtoto mwenye anapenda masomo. Charles nimekaa naye kule Nakuru sana. Charles ametembea mbalimbali. Mtoto yangu magonjwa, siwezi sema niligonjesha mwanangu huyu kijana. Tarehe 8 alienda kazini. Mara ya mwisho kuongea tukiwa na furaha tukicheka ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 7.
Akapita kwa nyumba akaniambia, mama, mimi nataka kuona nini na umekula nini? Nikamwambia nimekunywa chai. Akaniambia usinipe hiyo chai umebakisha. Nikamwambia angalia thermos kuna chai. Angalia thermos, akakunywa chai. Akaniambia wacha nione news. Akaona news, akaniuliza bibi yangu amekuja kukuona leo? Kwa maana kila mara huwa anataka Mary anitembelee. Nikamwambia tumekuwa naye. Nimemwambia Charles hawezi fanya jambo bila kuniambia. Wakati walikutana na msichana Mary, alibeba Mary mpaka kwa nyumba na akaniambia, mama, nimekuletea huyu. Nikamwambia ni sawa. Na wakati aliniambia hivyo, yeye akatoka akaniambia, mama, mimi nataka uhoji Mary. Nikaa na Mary, niongea na Mary, na Mary aliongea na mimi. Tukakaa sasa, tulikuwa tumejuana, tukapiga story. Nikamwambia Mary, kama nimeletewa wewe, sijui kama utanifurahia mimi sura mbaya. Mary alicheka, akaniambia, mama, kwa nini umesema hivyo? Nikamwambia, hey, mimi sura yangu si nzuri, sura yangu ni mbaya. Kama utanifurahia nitakaa na wewe. Kaniambia mimi Charlie amenileta mbele yako. Nikamwambia ni sawa. Kamwambia nimekukaribisha na mkono yote. Dada ya Charlie walikuwa. Nikamwambia nataka uingiane na hawa, wewe ndio msichana nitakaa nao, hawa ni wale wataondoka, wataniacha. Wewe ndio msichana wangu na wewe ndio kijana wangu, ukinikubali tutakaa. Niliongea siku hiyo na Mary, tukapiga stori, wakarudi mahali walikuwa wanakaa. Tumeendelea hivyo na hiyo maisha na Charles na Mary. Kufikia mwezi huu, wakati Charlie alijifungua, Mary alijifungua mtoto, Charlie aliniachia Mary, kaniambia mama, huyo ni wako. Nikamwambia sawa baba. Nishughulika na Mary mpaka dakika ya mwisho, mpaka dakika hii. Kaniambia mama, nilikuwa nataka hivyo, nilikuwa nataka nione kama unapenda bibi yangu. Nikamwambia mimi nampenda wakati uliniletea. Tumeendelea na hao hivyo wakiwa wazima, tumekaa nao wakiwa wazima. Kufikia tarehe 8 Charlie alienda kazi, alifanya kazi. Masaa yake kuingia, tulikuwa na wasiwasi. Mary akawa na wasiwasi, akaanza kupiga simu. Hiyo simu haikuwa inachukuliwa, akawa na wasiwasi. Ikapita saa 1, kwa maana saa 1 anakuwa ameingia kwa nyumba. Ikafika saa 2, saa 2:30 tulikuwa tumeachana na Mary ameenda kwa nyumba. Nikaona mtu ameenda anakuja, anahema. Nikamuuliza, ni nini mamangu? Akaniambia, mama, simu yako ina pesa. Nikamwambia acha niangalie. Ni nini mbaya? Akaniwekea mtoto kwa miguu, nikamuuliza ni nini? Akaniambia, mama, mimi napiga simu ya Charlie, mwanzo imelia missed call 5 imeisha. Na nimeendelea sasa, mtu mwingine ni anashika hiyo simu. Sasa hatuelewani, wewe piga hiyo simu akuelezee. Wakati nilipiga simu kweli alichukua hiyo simu. Nikamuuliza, baba uko aje? Kwa nini leo uko late? Akaniambia, mama, mimi ni mgonjwa. Nikamuuliza, wewe ni mgonjwa aje na hatujajua? Na unaongeaje kama mlevi, kwani leo umekunywa pombe? Na akacheka akaniambia, mama, mimi nilitoka huko kitambo, kwa nini nirudi? Akaniambia, mama, mimi ni mgonjwa. Nikamuuliza, mgonjwa wapi? Mama, ni mgonjwa tumbo.
Nikamwambia hiyo tumbo imetoka wapi? Kaniambia, nikamuuliza mko wapi? Kaniambia mama, tuko njiani tunakuja. Mko na nani? Tuko na gari. Nikaambia Mary, we rudi kwa nyumba, wako na gari wanakuja. Mary akatokea mlango ya gate na mimi nikatokea mlango ya mbele. Nikasimama kwa varanda. Mary naye akawa amezunguka. Nikapiga macho huko, nikaambia Mary, ile gari ni kama hao. Na Mary akaniambia, mama, unakuanga saa ingine prophet. Kwa nini umejua ni hiyo? Nikamwambia mimi naona hiyo gari kutembea kwake. Nikamwambia cross kwenda simama pale, kama ni hawa kuchukue mwende kwa nyumba. Mary akaenda kusimama kando ya barabara. Hiyo gari ilikuja, nikiangalia, ikafikia Mary, nikaona ikasimama. Nikarudi kwa nyumba, nikaambia Salome, ni hao wamechukua Mary. Nikaambia yeye, wacha mimi nifate mbio. Gari ilikuwa inaenda, mimi nafuata mbio. Gari ikafika kwa junction inasunguka, nikawa nami nimefika kwa gate, nikasimama. Kusimama pale, Mary akashuka kwa gari na mtoto. Nikaona mwenye alikuwa amekaa mbele akashuka, akaenda akashika Chali mkono. Sikuongea, nikisema tu yaani wewe ulikuwa mgonjwa mbaya hivi. Akaniambia mama, tumbo yangu. Kamuuliza tumbo imemea aje? Akaniambia hii tumbo mama, ningeenda kwa choo. Tukapeleka Chali kwa nyumba. Hakukaa, alijishikilia kwa kiti. Nikamwambia kaa chini, akasema hapana. Akaniambia mama, hebu omba ukisugua tumbo yangu. Nilianza kuomba nikimshika hiyo tumbo. Kaniambia mama, ningeenda choo ningesikia mzuri. Dakika kidogo, kumbe wale walimleta wako wameenda, wako stranded kwa barabara, hawajaondoka. Dakika kidogo naona driver anakuja, ananiambia mama, wacha tupeleke Chalo hospitali, kwa maana mahala alikuwa private, waliandika barua wakasema Charles apelekwe provincial hospital. Nikasema hapana, ngoja kidogo. Akasema hapana mama, usiku ni mrefu, hatujui utakaaje na Charles. Nikamwambia ni sawa. Na yeye akasema wacha mama, twende nipewe dawa, tumbo yangu ni hari. Tukatoa Chalo kwa nyumba, tukapeleka hospitali kubwa. Hapo ni saa 4 ya usiku. Kaniambia mama, si ningeenda na Mary? Nikamwambia hapana, unajua hospitali kubwa hatujui vile tutakuwa na Mary ana mtoto, wacha mimi niende na wewe. Na driver akamwambia Mary hawezi enda kwa maana ana mtoto mdogo, wacha mama aende na wewe. Tukaenda na mtoto wangu mpaka Provincial Hospital. Tukafika pale, tukapeana mabarua, wakaanza kusoma. Kwanza kusoma, nikaanza kusikia wanauliza, wewe uligongwa? Akasema nilianguka. Nikamuuliza, ni kweli ulianguka na hukusema? Akaniambia mama, ilikuwa tu mali kidogo. Nikamwambia unajua gari ikikugonga unaweza fikiria wewe umepona na kumbe umeumia, wewe ndio umeumia vibaya. Akaniambia hapana mama. Madaktari wanaanza kushughulika na si wanashughulika kutibu yeye, ni maswali tu. Wakaanza kufix yeye mashindano ya kuingisha
Muangalie mwenye atasoma historia.
Mwenye atasoma historia ni huyu mwenye anachukua video.
madawa. Tulikaa pale na mtoto wangu akilia, naitana daktari nifungue tumbo
Amepin.
Hata nitamwambia.
yangu. Daktari wanasema tu tutashughulika. Nikaa na mwanangu hospitali, ako kwa wheelchair. Nikiambiwa niende kadi, enda na mgonjwa yako. Nikiambiwa nenda file, enda na mgonjwa yako kwa wheelchair. Nilifanya hivyo, nilitii. Nilizunguka na mtoto wangu hospitali, tukatoka reception saa 6 ya usiku tunapelekwa ward. Pale ward, nilikaa ward, Charles alipewa kitanda saa 8. Saa hii amewekwa maji tu.
Ndio inaingia kwa mwili wake. Nilikaa pale wakati alikuwa kitanda, nikaambiwa, mama, unajua hii ni wodi ya wanaume, hutakaa hapa. Nikamwambia ni sawa, mimi naenda kukaa huko reception ndio nitalala. Nikaambiwa, mama, chukua wheelchair yako enda nayo, rudisha. Nikatoka pale ward, lakini Chalo akaniambia, mama, ungekaa tu kitanda yangu. Nikamwambia hapana, wamekataa. Nikamwambia saa 11 niko kwa hii ward, nirudi kwa hiyo ward saa 10, saa 11 kamili niko ward. Nikapata chali wangu. Sasa hiyo tumbo si tumbo, hiyo tumbo sasa inakuja. Nikashika, kaniambia mama, gusa tumbo yangu. Nikagusa mwanangu tumbo yake, nikasema mwanangu, ni nini hii? Itakuwaje? Daktari hawajashughulika chochote, ni maji waliweka hapo paindi 6. Nikasema daktari, fungue mwanangu tumbo aende choo. Mama, tutashughulika. Dakika chache, saa 12:30 nikatolewa ward, nikaambiwa chukua mgonjwa wako tunaenda x-ray. Tukaenda x-ray, nilikaa x-ray kutoka saa 12:30 mpaka saa 5 ndio mgonjwa wangu anapigwa x-ray. Nikatolewa pale, kurudi ward, tukapata daktari mwenye aliitwa usiku wa kuingia, amefika pale, akaanza kushughulika, akaanza kugombana na masista. Mmefanya makosa, hivi ndio mnafanyanga wagonjwa wanaisha. Hii tumbo ilikuwa inatakana hiyo emergency kufanyiwa operation, tujue ni nini mbaya iko hapa. Akashughulika, yeye akaandika tu Charles aende theater. Ndugu zangu, dada zangu, nasikia kitu kingine ikisema ikitembea hapa, kadi ya NHIF. Fadhali kuchukua hiyo. Nasemanga kama ningepeleka Chalo private school, private hospital, ningeongea Kisungu kizuri. Mtoto wangu alihangaishwa hivyo, ni maji tu. Dakika chache nikaona oxygen imeingia kwa mtoto wangu. Nikaambia daktari, sasa mnamaliza mwanangu, hii oxygen hapana. Akasema hapana, tunasaidia, anatakana aende theater. Mwenye ameambiwa ashughulike na file, yeye wako kwa story, awashughuliki na mgonjwa. Mwanangu alikaa, nilihangaika pale nikiangalia vile hiyo tumbo inaenda. Daktari yeye ameenda theater, anangojea Chalo huko, lakini huku hajatoka ward. Chalo alitoka ward saa 6:20 ndio anapelekwa. Chalo akaniambia, mama, mimi narudi. Akaniambia, mama, wakitoa tu hii kitu iko hapa nitapona. Nikamwambia mimi nakuombea uende urudi. Wakati walilete file usaini, akaniambia mama, akaambia daktari leta hiyo file hapa. Mwenyewe akaamka akasaini. Akaniambia mama, lazima nipone. Nikamwambia utapona baba. Kaambiwa anza kumtoa nguo. Kaanza kutoa yeye nguo. Mwenye alikuwa ametumwa na kitanda ya kupeleka yeye, kaanza kumsaidia. Kati fika kwa nguo ya ndani, akaniambia mama, wacha, songa kando. Nikatoka pale nikaenda kusimama kwa mlango. Wakapanga yeye, wakanipita kwa mlango, Chalo akipelekwa theater. Nilikaa saa 6 kutoka saa 6:20, saa 7, saa 7:30 mimi naitwa kwa ofisi. Wakati nilitwa kwa ofisi nikajiuliza, hii ni mlango ya wote, na amepita wapi? Sijamuona, ama wamepita mlango ingine? Nikanyamaza, nikauliza yeye, kwani ametoka theater? Ati hapana, daktari yeye anakuita tu. Nilienda miguu yangu ikiwa inaanza kuvunjika. Nilienda nikafika ofisi, nikapata daktari wawili wamesimama, nurse na daktari. Wakanipea kiti, wakaanza kuongea, wananiuliza maswali. Mama, habari yako? Mzuri. Chalo alianza kugonjeka lini? Nikamwambia Tangu jana usiku nikieleza usiku wote, mchana wote, bado naeleza. Kwani kuna nini? Akasema hapana, nataka tu tujue. Akasema muniambie tu vizuri. Ati oh, unajua nini? Unajua daktari alipata kama Chalo damu ni kidogo, oh Chalo damu imerudi 0, oh Chalo damu imerudi 1. Nikamuuliza damu imerudi namna gani 1 0? Kwani mtu akienda theater haupimi damu? Ati hapana. Wakati nilikuwa mkali wakanyamaza. Nikaambia niambie tu ukweli. Nikasimama kwa hiyo kiti. Ah, chambo. Haleluya. Wakati nilisimama, daktari alienda kusimama pale, sisi akaenda pande hii. Akaniachia kiwanja. Nimkamwambia daktari, niambie ukweli. Akasema unajua sasa Chalo alisidiwa. Amesidiwa akaenda wapi? Ati yuko na yeye. Ndugu zangu, dada zangu, nilipotea. Kama mnasikianga mtu kutupa network, esielea ndafupa network. Network yanje yatia. Toto chumba daktari. Nimbona mwana wanje umba. Mwana wa kare sai ni ala umba.
Nachukua
Kwenu ya naye. Basi yani ndakora. Wali sister nifungira mrumu indira. Yanjira sia bundebe. Nimbona sinjala bundebe sienyene ta. Nimbona mwana wanje mumba. Okhurula mukoloba sibui mumias mwana wanje diata amupeleki, amsaidii, akipiga nduru, akiita Mungu wake. Hamukutaka kusikia. Saa hii mnaniambia damu 0, damu 1. Ndio kusema nini? Nilipotea. Daktari atoka kwa hiyo ofisi nikiwa nimeshika kiti sasa, kama ni vita ni vita sasa, mpaka munipe mtoto wangu.
Douglas ameenda.
Akanisukuma kwa mlango, akatoka nayo mlango na akaenda na vitu zote nje. Aliniwacha mimi nikijikuna peke yangu. Wakristo wenzangu, nilipotea, nilihangaika pale, sikupata mwelekeo, sikupata mwanangu.
Labda kikombe.
Niliwaza mambo nyingi, niliwaza na kuwazua, sikupata anza. Hivyo ndivyo Charles aliniacha kwa hospitali kama ile kikapu haina mwenyewe wa kubeba ikitoka kwa basi. Nilinyamaza kimya, nilitoka hapo, mimi ni wazimu. Nashukuru misheni wangu Tom, wakati nilipiga simu nikilia, hao walichukua jukumu ya haraka kunifata, kwa maana pati ya mtoto wake ilikuwa kanisani, tulikuwa tumepanga na Chalo. Nikawaambia washiriki wangu, fanyeni kazi yenu. Nawashukuru kwa maana walifika haraka, wakanikumbatia, wakanifanya kuwa mtu, ndiposa wakanitoa pale hospitali nikiwa nimeona mtoto wangu kweli ameenda. Dakika chache tu, sina mtoto, sina chochote, niko mikono mitupu. Kimalizia kweli, Chalo amenianika, Chalo amenifanya kukaa Lugari permanent. Charles amenianika jinsi sikuwa nataka. Nimepoteza fimbo yangu, mkuki yangu, bunduki yangu, kaburi yangu, macho yangu imetoboka. Lakini kwa maana itanifanya nikubali jinsi ilivyo. Nimekubali kuanzia sasa, Nikimsindikisha kwa maana kaburi liko wazi kumpokea. Nawachilia mwanangu aende na amani, sababu amefanya kazi yake na amemaliza. Sina au kusema ama kukosoa Mungu. Yeye ndiye aliyepeana kwangu na yeye ndiye alichukua. Na niseme majirani zangu, naweka chali pale, usije ukaniongeza machungu katika moyoni mwangu. Ukikuja story tupige tucheke, kama ni natungi tukunywe. Usinizungumzie maneno ya Charles, usiniambie oh ilienda ikakuwa, kwa maana wakati ulijua kwa nini ukuja kuniambia. Kufa nayo milele daima. Wakati Charles anaenda, Charles ameniwachia Mary, na bado nasema Mary, umeambiwa na semeji yako, uamuzi ni wako, kwa maana umewachwa na mtoto Javin. Na sai bado nasema nabadilisha Javin kuwa Charles Junior. Nitakuwa nikiangalia yeye nakumbuka Charles. Mwanangu Mary, nilikupenda na ujue kifo ndio kimekutenganisha na Charles. Si vita, si fimbo, ni kifo. Umewacha ukiwa bado ungali. Najua maisha yako sitayaweza, lakini kwa Mungu itawezekana ukiamua wewe mwenyewe. Sina mengi la kusema, narudisha shukrani tu kutoka kule Nakuru kufika Lugari, ule ambaye alishika mfuko wake akasema arevane. Nakuru wale walipapasa wakasema Charles arudi kwao. Nashukuru sana. Hizo mifuko Nyasaye welicha ni Nyasaye abetusiliekho khandi mukamba nabakholelekho khandi oundi singana ise. Asante majirani ya Lugari kwa ule ambaye ameingia kwa hii boma, amebeba ndoo, amebeba kuni kuleta hapa. Asante sana, na uwe na hiyo roho, na Mungu akubariki. Wajomba Charles, Charles ameenda,